Nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana SAMATTA anatarajiwa kuiongoza leo klabu yake ya KRC Genk katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Liverpool yenye beki bora duniani kwa sasa Virgil van Dijk. SAMATTA ambaye amekuwa akitegemewa kwenye idara ya ushambuliaji ya KRC Genk atakuwa na kibarua kizito mbele ya beki huyo ambaye amekuwa nguzo ya Liverpool kwenye safu yao ya ulinzi akishirikiana na Joel Matip. Awamu hii itakuwa ya pili kwa SAMATTA kukutana na miongoni mwa mabeki bora. Katika mchezo uliopita aliongoza KRC Genk kupata suluhu wakiwa nyumbani Ubelgiji mbele ya Constantino Manolas na Kalidou Koulibaly wa Napoli. Licha ya ubora wa Liverpool wakiwa na Van Dijk, rekodi zao zinaonyesha ni timu ambayo inafungika. Katika michezo miwili ambayo wamecheza katika hatua ya makundi, wa kwanza dhidi ya Napoli walioruhusu mabao mawili na wa pili dhidi ya Salzburg ya Austria walioruhusu mabao matatu. Hiyo inatoa picha kwamba kama SAMATTA akitengenezewa nafasi za kutosha kwenye mchezo huo anaweza kuiadhibu Liverpool kutokana na kasi ya ufungaji alionayo. Katika michezo 10 msimu huu ya mashindano mbalimbali amefungia KRC Genk mabao 5. SAMATTA anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza ukanda wa Afrika Mashariki kucheza na kufunga bao kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa Ulaya. Alifanya hivyo Septemba 17 katika mchezo ambao KRC Genk walipoteza kwa mabao 6-2. Katika mchezo wa leo Liverpool watamkosa Mohamed Salah anayeuguza majeraha ya enka ambayo alimfanya akosekane kwenye mchezo uliopita dhidi ya Manchester United kule Old Trafford. Naitwa Lia Solomon wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.